American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tunawaleteni tu tuko nyuma ya ratiba, lakini hotuba hii tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amezungumza, wanazungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mitandao ya jamii kuanzia jana. Tumeipata hii hotuba hii sasa hivi, ni tuko nyuma kama nilivyozungumza ya kwamba amezungumza kwa njia ya Zoom moja kwa moja, na tutaanza kuicheza hotuba hiyo kama ifuatavyo. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, na waleteni hii hotuba kupitia njia ya Zoom ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ni kama huyu hapa anaanza kuongea. Tusubiri hapa kidogo. Mheshimiwa huyu hapa kama mnavyomuona, ngoja tumweke full screen.
Duniani, waheshimiwa waandishi wa habari wa nyumbani Tanzania, ndugu viongozi wenzangu mlioko Dar es Salaam na wanachama wenzangu wa Chadema, wa Tanzania wenzangu, habari za jioni. Tunawaletea uchambuzi wa awali wa mkataba wa ushirikiano kwa ajili ya uendeshaji na uboreshaji wa bandari Tanzania kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai. Wote mtatambua kwamba jambo hili limeteka mjadala katika nchi yetu kutokana na unyeti wake na limefikia kilele cha mjadala wakati sisi viongozi waandamizi wa chama tukiwa nje ya nchi kwa shughuli mbalimbali za kikazi. Tumelazimika kutafuta wasaa wa kushauriana viongozi wakuu pamoja na viongozi wenzetu walioko Tanzania, na baada ya mashauriano miongoni mwetu, mimi nikiwa kwenye jiji la Berlin nchini Ujerumani, Mheshimiwa Lissu akiwa makamu mwenyekiti wetu akiwa katika jiji la Brussels kule Ubelgiji, na Mheshimiwa John John Mnyika katibu mkuu wetu akiwa katika jiji la Milan kule Italia, tumeweza kushauriana na vile vile kuwashirikisha wenzetu wa nyumbani, na hapa nawaletea taarifa kwa kifupi ya nini ambacho tungependa kuwafikishia Watanzania wenzetu kama sehemu ya msimamo wa awali wa chama chetu. Ndugu Watanzania wenzangu, mtakumbuka, mtajua kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano linaendelea na kikao chake cha Bunge la Bajeti linaloendelea kule mjini Dodoma, katika jiji la Dodoma. Na katika kikao hicho cha bunge kunategemewa kwa mujibu wa ratiba ya kamati za bunge utawasilishwa na kujadiliwa bungeni kwa lengo la kutafuta azimio la bunge mkataba huu kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji wa bandari za bahari na maziwa makuu nchini Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mnamo tarehe 28 Februari 2022 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania iliingia makubaliano ya awali, yani Memorandum of Understanding, na kampuni ya DP World inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Makubaliano hayo yalikuwa na lengo la kubainisha maeneo mahususi ya ushirikiano ili kuendeleza na kuboresha uendeshaji wa miundombinu ya kimkakati ya bandari za bahari na maziwa makuu, maeneo maalum ya kiuchumi, yani special economic zones, maeneo ya maegesho na utunzaji mizigo logistic parks, na maeneo ya kanda za kibiashara, yani trade corridors. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mnamo tarehe 25 Oktoba mwaka 2022 serikali zote mbili zilisaini mkataba Intergovernmental Agreement IGA. Kifungu cha 25 cha mkataba kinaeleza kuwa mara baada ya mkataba huo kusainiwa, basi shughuli za awali za utekelezaji wa mradi zitaanza mara moja kutekelezwa. Aidha, mchakato wa kuridhia mkataba utaanza ndani ya siku 30 mara tu baada ya kusainiwa kwa mkataba huo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa upande wa bandari ya Dar es Salaam, mkataba unaeleza kuwa maboresho yatafanyika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kuendeleza, kusimamia na kuendesha magati ya bandari ya Dar es Salaam ambayo ni gati la Roro, magati namba 1 mpaka namba 4 ya kutunzia mizigo, magati namba 5 mpaka 7 ya kutunzia makontena na gati la abiria litakaloendeshwa na TPA kwa maana Tanzania Ports Authority. Vilevile, ndugu wa Tanzania wenzangu, awamu ya kwanza itahusisha pia kuendelezwa, kusimamiwa na kuendeshwa bandari kuu, bandari kavu ya Kwala ya kutunzia makontena na bandari kavu ya Kurasini. Awamu ya pili itahusu kuendeleza maeneo ya maegesho ya kuhifadhi mizigo, yani logistic platform, maeneo mahususi ya kiuchumi, special economic zones, na kuendeleza hifadhi ya viwanda na maboresho kwa kupanua au kuongeza bandari za bahari na maziwa makuu. Mkataba huu unatoa haki za kipekee, exclusive rights, kwa kampuni ya DP World yenyewe au kupitia makampuni washirika, affiliates, za kuendeleza, kusimamia na kuendesha miradi kama ilivyoainishwa kwenye awamu ya kwanza. Ndugu wa Tanzania, mkataba huu unaitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha inatoa kwa kampuni ya DP World vibali, haki ya matumizi ya ardhi, nafuu au motisha za kiuwekezaji na misamaha ya kodi ili iweze kutekeleza kwa ufanisi shughuli za mradi. Aidha, serikali ya Tanzania inatakiwa kuhakikisha kuwa haki za ardhi katika mradi zinalindwa muda wote na kwamba mradi hautaathiriwa na ujenzi wa miundombinu kupitia eneo la mradi au maendelezo yoyote jirani na eneo la mradi. Mkataba unatamka kuwa endapo kutatokea mabadiliko yanayotokana na serikali mojawapo katika mkataba huu kurithiwa na serikali nyingine, serikali mrithi itahesabika kuwa imerithi mkataba huu. Serikali mrithi itaijulisha serikali nyingine juu ya nia yake ya kuwa sehemu ya mkataba huu. Ndugu wa Tanzania, endapo kutatokea mgogoro wa kimkataba na usuluhishi kwa pande mbili kushindikana, mgogoro huo utatatuliwa kwa kufikishwa kwenye Baraza la Usuluhishi chini ya sheria za usuluhishi, Kamisheni ya Umoja wa Mataifa juu ya sheria zinazohusika na biashara za kimataifa, yaani UNCITRAL Arbitration Rules. Muda wa ukomo wa mkataba huu haujawekwa bayana, ila imeelezwa tu kuwa ukomo wa mkataba ni mpaka hapo shughuli za mradi zitakapokuwa zimekamilika au kukamilika kwa mikataba kati ya Tanzania na kampuni ya DP World au washirika wake katika hizo host government agreements na mikataba mingine ya utekelezaji mradi. Na endapo kuna mgogoro, ukomo wa mkataba utakuwa pale ambapo usuluhishi umefanyika. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mkataba unaonyesha kuwa serikali husika katika mkataba huu hazitakuwa na haki ya kuvunja mkataba, kujitoa, kuahirisha au kusitisha mkataba katika mazingira yoyote yale, ikiwa ni pamoja na mazingira ya uvunjaji mkubwa wa masharti ya mkataba huu, yaani material breach, mabadiliko ya msingi katika mazingira ya utekelezaji mkataba, mgogoro mkubwa wa kidiplomasia au sababu zozote zile zinazotambulika katika sheria za kimataifa. Na kama ikilazimika kuuvunja mkataba, ni lazima swala hili liamuliwe na Mahakama ya Usuluhishi ya Umoja wa Mataifa. Ndugu zangu wa Tanzania, mkataba huu unahusu uendelezaji, uendeshaji na uboreshaji wa bandari zote kwenye bahari na maziwa nchini Tanzania, pamoja na bandari kuu ya Kurasini, bandari kavu za Kurasini na Kwala, jambo ambalo ni la hatari kwa nchi kumwachia mtu mmoja wajibu wa kuendesha na kuendeleza bandari zote nchini. Hatujajifunza kutokana na yaliyotokea tulipobinafsisha TANESCO, TRL, yani Tanzania Railways Limited, ATCL na mashirika mengine na hasara kubwa tuliyoipata kama taifa. Mbili, mkataba umeanza kutumika kabla ya kuridhiwa na Bunge kwa shughuli za awali za mradi kuanza kutekelezwa mara baada ya mkataba huu kusainiwa. Hivyo Bunge linatumika kwenda kuridhia tu na halina mamlaka ya kubadilisha maudhui ya mkataba wenyewe, kwani tayari unatekelezwa. Tatu, usuluhishi wa migogoro kufanyika kwa kutumia sheria za usuluhishi za Kamisheni ya Umoja wa Mataifa juu ya sheria zinazohusika na biashara za kimataifa Ni kinyume na maelekezo ya kifungu cha 11 cha sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa rasilimali na maliasili ya Tanzania ya 2017, yaani the Natural Wealth Resources Permanent Sovereignty Act of 2017, ambayo pamoja na mambo mengine kinaelekeza kuwa mgogoro wowote unaotokana na matumizi ya rasilimali na maliasili za nchi hautatatuliwa katika mahakama na mabaraza ya nchi za nje, bali utatatuliwa na vyombo vya sheria vya Tanzania na kwa kutumia sheria za Tanzania. Bunge likiridhia linavunja sheria ambayo liliitunga wenyewe pamoja na kupingwa na kwa nguvu zote na wapinzani na wadau wengine, ila ilipitishwa na sasa serikali na bunge wanataka kushirikiana ivunje sheria hiyo waliotunga wao wenyewe. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mkataba unazinyima pande mbili mwafaka. Mkataba unazinyima pande mbili mamlaka na haki ya kusitisha mkataba. Serikali husika katika mkataba hazitakuwa na haki ya kuvunja mkataba, yani to denounce, wala kujitoa katika mkataba, withdraw from, au kuahirisha kwa maana ya suspension au kususpend au kusitisha, kuterminate mkataba, yani kuvunja mkataba katika mazingira yale, ikiwa ni pamoja na mazingira ya uvunjaji mkubwa wa masharti ya mkataba, yani material breach, mabadiliko ya msingi katika mazingira ya utekelezaji mkataba, fundamental change of circumstances, mgogoro mkubwa wa kidiplomasia, severance of diplomatic or consular relations, au sababu zozote zile zitakazotambulika katika sheria za kimataifa. Jambo hili ni la hatari kwa ustawi wa taifa na inaiondolea nchi yetu uhuru wake, yani sovereignty. Inawezekana vipi kuingia mkataba ambao hata upande wa pili wanaukiuka makusudi na kwa kiasi gani huwezi kujitoa au kuvunja mkataba husika? Kwamba ukishaingia katika mkataba huu ni alfa na omega, kwa maana ni mwanzo na mwisho. Ndugu wa Tanzania wenzangu, muda wa ukomo wa mkataba haujawekwa bayana, ila imeelezwa tu kuwa ni hali shughuli za mradi zitakapomalizika au mikataba yote mingine itakapokuwa imemalizika au kuisha muda wake. Hivyo serikali haitakuwa na haki ya kuingia mkataba wowote wa kuanzisha au kuendeleza bandari zake kwa kipindi ambacho hakijulikani. Tunaweza vipi kuweka mipango ya kuendeleza bandari zetu kama hatujui mamlaka, kama hatujui mkataba unamalizika vipi? Vile vile serikali haitaweza kubadilisha sheria zake kuhusiana na uendelezaji na uendeshaji wa bandari katika muda usiojulikana, kwani mkataba hauna ukomo na ikilazimika kufanya hivyo itakuwa ni kuyumbisha mkataba, jambo ambalo ni kinyume na mkataba wenyewe. Ndugu wa Tanzania wenzangu, makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na Falme ya Dubai kama yalivyo kwenye mkataba huu hayakubaliki kwa sababu kadhaa ikiwemo nilizozieleza na ambazo naendelea kwenda kuzisisitiza. Itambulike kwamba mkataba huu haugusi tu bandari ya Dar es Salaam. Katika mapana yake, mkataba huu maana yake ni kwamba tafsiri yake iliyopana na iliyojificha ni kwamba unahusu bandari zote za nchi yetu, bandari zote za bahari ya Hindi, bandari zote za maziwa makuu, kwa maana bandari za mkoa za ziwa Victoria, bandari za ziwa Nyasa, bandari za ziwa Tanganyika. Pengine baadaye tutaambiwa vile vile hata vivuko vya mito yetu nao vinahusika katika mkataba huu. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana jambo hili lina sensitivity kubwa sana, na kwa mara nyingi sisi wa Tanzania tumekuwa waoga kueleza hisia zetu. Sisi kama chama tumejaribu kudodosa hisia mbalimbali za Watanzania wenzetu, wanachama wetu, viongozi wetu walio pande zote mbili za muungano, kwamba jambo hili tunalipimaje, tunaliangaliaje, lina afya kiasi gani kwa nchi yetu. Kuna mambo ambayo kwa utamaduni wa kawaida wa Kitanzania tumejenga hulka ya kutokuambiana ukweli ama kuogopa kusema ukweli kwa sababu ya kuficha hisia zetu zisionekane, kwamba tutaonekana labda tunakosa heshima kwa viongozi wa serikali, hasa kuhusiana na mambo ambayo yanahusisha muungano katika taifa letu.
Makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na Falme za Dubai, kama nilivyosema ndugu zangu, yataleta mgogoro mkubwa kati ya wananchi wa Tanganyika au Tanzania bara na wale wa Zanzibar, na hivyo kuendelea kuhatarisha muungano. Naomba nieleweke vizuri sana, na nataka niliweke wazi kwa niaba ya chama kwamba kwa mkataba namna ulivyo na wahusika wakuu wa mkataba, jambo hili linajenga hisia ambazo zisipothibitiwa mapema zitatuletea tatizo kubwa katika sisi. Kama Chadema ni waamini wa muungano, lakini tunataka muungano ambao unatunza maslahi ya pande zote mbili za muungano bila hisia zozote za kwamba jambo hili pengine linafanywa kwa makusudi. Kwa hiyo kutokana na hisia mbalimbali ambazo tumezisikia, sisi kama chama tumeamua tuziweke wazi hadharani. Tunajua tutapata lawama kwamba pengine ni utamaduni haujazoeleka Tanzania kwa viongozi kuambiana moja kwa moja straight, ili tuweze kurekebisha mambo haya kabla hatujafika huko ambako tusingetamani kufika. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaosikiliza, wakati mkataba umetiwa saini na waziri wetu Makame Mnyaa Mbarawa, ambaye ni kutoka upande wa pili wa muungano kwa maana ya Zanzibar, kwa mamlaka aliyokasimiwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye vile vile ametoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Zanzibar. Pia mkataba wenyewe unahusu bandari zote zilizoko upande wa Tanganyika peke yake. Sasa unaweza kuona jambo kama hili yawezekana likawa la nia njema, lakini tayari linazua taharuki kwamba inawezekanaje bandari zote za Zanzibar hazihusiki na mkataba, licha ya ukweli kwamba bandari ni mojawapo ya mambo ya muungano kwa mujibu wa katiba ya sasa. Ndugu zangu wa Tanzania, swali la wazi hapa ni je, kama kweli mkataba huu una manufaa makubwa kwa nchi zetu kama inavyodaiwa na serikali ya CCM na wapambe wake, kwa nini bandari za Zanzibar hazimo kwenye mkataba huu? Kwa sababu kama bandari ni jambo la muungano na tunaona kuna jambo la heri linatokea kwa nchi zetu mbili, ili kutokuondoa hisia za pengine kundi fulani kufikiria ni wenzetu wa upande wa pili wa muungano wanafanya kwa makusudi ama hawajali rasilimali za upande wa pili, kwa nini basi jambo hili pengine wasingekuwepo na mashauriano lifanyike kwa pande zote mbili ili liondoe hizo hisia ambazo ni hasi na zinajengwa miongoni mwa jamii ya Watanzania na hususan Watanganyika. Kwa msingi huo huo, ndugu zangu wa Tanzania, na katika mazingira haya, Watanganyika wana haki ya kuhisi kwamba Wazanzibari hawa wawili wanagawana mali za Tanganyika kwa wageni kwa faida zao binafsi, wakati wakilinda mali zao wenyewe katika nchi yao ya Zanzibar. Nimesema hili nilizungumze wazi kabisa bila kujificha wala bila kumumunya maneno. Najua litaleta malalamiko na manunguniko, lakini nataka tunapokwenda kuanzisha mjadala wa kitaifa kuhusu jambo hili liwe tumeliweka wazi, ili hizi nyufa zinazotaka kujitokeza kupitia jambo hili ziweze kujibiwa mapema na serikali na wadau wengine wote wanaohusika, ili tusiruhusu ufa huu ambao unaanza kujengwa kama hisia, lakini baadaye ukiachiwa utapanuka na kuleta tatizo kubwa la msingi. Ndugu zangu wa Tanzania, kuruhusu mkataba huu kuendelea ni kuruhusu chuki dhidi ya Wazanzibari na kuanza kujengeka miongoni mwa Watanganyika. Huku ni kuhatarisha mahusiano kati ya Wazanzibari na Watanganyika, jambo ambalo linahatarisha na litahatarisha hatimaye muungano moja kwa moja. Kwa hili niliona nilizungumze kama jambo la msingi na nilisisitize, ili tunapokwenda katika mjadala wa kitaifa kujadili jambo hili tuweze kuliangalia kwa mapana yake. Tukijadili kwa unafiki jambo hili, tukijadili kwa kuona aibu jambo hili, tukijadili kwa kuficha ficha jambo hili kama ambavyo limeweza kujitokeza hadi hatua ya sasa, hakika tutaweka doa kubwa ambalo kama taifa tutajuta kwa miaka mingi ijayo, kwa sababu tatizo linaweza likaanzia hapa likatukufikisha ambako wote tungetamani tusifike huko, wale ambao tuna nia njema na nchi yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mkataba huu unahatarisha usalama na uhuru wa nchi yetu moja kwa moja. Mkataba unakabidhi bandari zote za Tanganyika kwa DP World na washirika wao wa kibiashara kwa muda usiojulikana na kwa manufaa ambayo hajaelezwa wazi wazi katika mkataba. Tunaona taarifa mbalimbali zinazotolewa katika maeneo mbalimbali, tutapata faida hii, faida hii, lakini kwa wale ambao wamesoma huo mkataba kama ulivyo sasa hivi, ni mkataba ambao ni unaweza ukauita kwa lugha ya kawaida ni open check, yani ni hundi ambayo iko tupu, anayepewa huu mkataba anakwenda kujiandikia anachokitaka, lakini kwamba tunakabidhi bandari zetu zote kimsingi, japo wengine wanafikiri ni tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam, lakini ukiusoma mkataba kwa upana wake, tunakabidhi Tanga eventually, tunakabidhi Mtwara, tunakabidhi Lindi, tunakabidhi Dar es Salaam na hata hizi bandari nyingine ndogo ndogo, na vile vile tunakabidhi bandari za maziwa yetu yote makuu kwa muda usiojulikana, kwa muda usiofungika, kwa mkataba usioweza kuvunjika, kwa mkataba usioweza kuhojiwa. Hili ni jambo ambalo kwa kweli katika mazingira ya kawaida sielewi wenzetu waliofikiri jambo hili lina manufaa kwa taifa letu, kama nia yao ilikuwa nini, pengine watatupa maelekezo ya ziada. Ndugu zangu wa Tanzania, DP World sio tu ni kampuni ya kibiashara, bali pia ni kampuni inayomilikiwa moja kwa moja na serikali ya Falme za Kiarabu na inawakilisha maslahi ya kibiashara na ya kisiasa ya serikali hiyo. Endapo kutatokea kutokuelewana kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Falme ya Dubai au falme ya nchi za Kiarabu, ambayo Dubai ni mojawapo ya nchi washirika, maslahi ya Tanzania yatakuwa kwenye hatari kubwa na ya wazi. Ndugu zangu, mkataba unabadilisha au kukiuka sio tu katiba na sheria za Tanzania, unaweza pia kupelekea kuvunja mkataba, kuvunja mikataba na sheria za kimataifa, na hiyo kupelekea Tanzania kuwa na mahusiano mabaya na jumuiya ya kimataifa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ndugu zangu waandishi wa habari, mkataba huu ukiachwa ukaendelea kama ulivyo, utapelekea unyang'anyi mkubwa wa ardhi za wananchi utakaofanywa na serikali yetu ili kutekeleza masharti ya mkataba huu. Mkataba huu kwani unataka serikali ya Tanzania kuipatia DP World na washirika wake ardhi yoyote watakayohitaji kwa ajili ya shughuli zao. Yaani wakitamani kupata eneo la ardhi la eka za mraba 100,000 watapewa, kwa sababu mkataba umesema na wasikuudhiwe, na watapewa hiyo ardhi indefinitely, haijafungwa. Wakisema wanataka kupanua bandari ya Tanga, wanataka vitu vingine huko mbele ya safari, kwamba tumeshajifunga, hatuwezi kuwazuia. Wakitaka mahali pa kujenga container terminal, maybe inland container terminal, lazima tutawapa kwa kadiri wanavyotaka. Huu mkataba kidogo, sio kidogo, kwa kiwango kikubwa, ni tatizo kubwa sana tukiacha na tukaruhusu uendelee kama ulivyo. Ndugu zangu, mkataba unataka serikali kuhakikisha kwamba ardhi hizo hazina mmiliki au mwenye maslahi mwingine yoyote kwenye ardhi hizo, na hata kama wakitaka eneo la ardhi kwa tafsiri yake, na hata wakitaka eneo la ardhi ambayo inamilikiwa na Mtanzania, wao hawahusiki. Wakishasema tunataka eneo hili, ni wajibu wa serikali ya Tanzania kujua itamlipaje fidia anayohusika, kumhamisha pale na kuwapatia hawa hiyo ardhi. Hili jambo halijakaa sawa, litaleta mgogoro mkubwa katika nchi ambayo tayari tuna migogoro mikubwa sana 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 ya? Katika siku za karibuni. Katika mazingira halisi ya nchi yetu, ndugu zangu, ambako serikali imekuwa ndio tishio kubwa la haki za ardhi za wananchi wetu, mkataba huu utachochea migogoro mikubwa zaidi ya ardhi na uonevu mkubwa dhidi ya wananchi. Ardhi ambazo DP World watakabidhiwa na serikali ya Tanzania chini ya mkataba huu hazina ukomo na umiliki wake, kwa sababu mkataba wenyewe hauna ukomo unaojulikana. Mkataba huu unaendeleza utamaduni wa kuwapa wawekezaji wa nje manufaa makubwa ya kikodi na faida nyingine, ambao umesababisha taifa letu kupoteza utajiri na rasilimali zake asilia kama vile madini bila kupata manufaa yoyote ya maana. Ndugu zangu, chini ya mkataba huu, misamaha ya kodi na manufaa mengine kwa DP World yamewekewa ulinzi ule ule wa kutobadilishwa wakati wa kipindi chote cha mkataba kama ilivyokuwa kwenye madini na sekta nyingine za uchumi wetu. Zaidi Zaidi ya ahadi za jumla jumla za manufaa kwa nchi yetu, mkataba huu hauonyeshi manufaa ya wazi kwa nchi yetu na kwa uchumi wetu. Hatuelewi mpaka dakika hii kwamba tunawekezewa kiasi gani cha fedha. Angalau tujue basi mkataba huu tunawekeza dola bilioni 20, dola bilioni 50, dola bilioni 5. Hakuna hata indication kwamba kiasi gani cha fedha kinakuwa committed na hawa wawekezaji hadi kuwapa bandari zote na sovereignty basically ya nchi yetu. Hatuelezwi vile vile kwenye mkataba kwa njia yote vile ni kiwango gani cha mapato ambacho serikali ya Tanzania itakipata kwa kipindi gani kwa kuruhusu jambo kubwa kama hili ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu linatokea. Na kigumu zaidi, jambo hili linapelekwa kwa kasi ya radi. Miradi imeshasaini, imeanza kutekelezwa. Kuna taarifa nyingi haziko kwenye mikataba. Bunge letu linatakiwa liridhie mkataba huu. Mkataba wa kibiashara kwa mara ya kwanza unapelekwa katika bunge likaridhie, bunge likaridhie mkataba huu. Na kwa mujibu wa wale ambao tumesoma mkataba huu, bunge likisharidhia mkataba huu hauwezi kubatilishwa mahali pengine popote katika Jamhuri ya Tanzania. Ni kwamba mamlaka na mamlaka ya serikali yetu kuhusu bandari zetu zote inakuwa imekwamia pale baada ya bunge kuadhimia kwa azimio hili. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mtakumbuka kwamba bandari ni chanzo kikubwa cha mapato kwa taifa letu, na wala sisi Chadema hatupingi uwekezaji, lakini tunataka uwekezaji ambao una win-win situation kwa nchi yetu. Tunataka uwekezaji ambao hauwezi kwa njia yoyote kucompromise sovereignty ya nchi. Tunataka uwekezaji ambao kwa wakati wowote utaguarantee security, peace and security ya taifa letu na hata mataifa ya jirani ambayo yanaelekea kutumia bandari yetu. Sasa kama tunakabidhi kila kitu, Tanzania tunabaki na nini? Kwamba mkataba unasema tutamiliki gati moja inayosimamia abiria. Sisi wa Tanzania tuna meli ngapi za abiria katika ziwa letu? Kwamba sehemu kubwa ya uchumi ambao ni usafirishaji wa mizigo na makontena yoyote tunawapa wageni 100%. Sisi tunabaki kuangalia meli iliyotoka Mtwara na iliyotoka Mtwara na wananchi, iliyotoka Pemba, iliyotoka Zanzibar, iliyotoka Tanga. Kweli? Sasa haya yote yanafanyika na tunashangaa kwa nini yanafanyika katika usiri mkubwa. Kweli Mheshimiwa Rais na serikali yako, baraza lako la mawaziri na ninyi wabunge wa Chama cha Mapinduzi mlioko Dodoma, mnakubalije jambo kama hili linaletwa mbele ya sura ya Tanzania na bunge linathubutu na linadiriki kusema kwamba tunatoa masaa 24 wananchi watoe mawazo wakayatolee Dodoma kwa jambo pana linalohusu mustakabali wa taifa letu, sio kizazi chetu, ni kizazi. Watu wengine wanasema ni miaka 100. Nani amewambia ni miaka 100? Kwa mujibu wa huu mkataba it can be 200 years, sio miaka 100. Ni open ended, ni infinity. Ni infinity, huu mkataba ni infinity. Yaani hauna mpaka, hata walisoma 100 wame exaggerate. Hauna ukomo. Sasa hayo yote ndugu zangu wa Tanzania yanatokea. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania wenzangu, sisi kama Chadema tumesema jambo hili kama lilivyo hatuwezi kulikubali, hatuwezi kulikubali, hatuwezi kulikubali. Tunataka serikali kwanza, tunalitaka bunge katika hatua za awali kabisa likatae kupitisha azimio hili kama serikali isipoliondoa bungeni. Kwa hiyo hatua ya kwanza, serikali iondoe jambo hili. Jambo hili lipate clarity kwa Watanzania wengi, mjadala mpana wa kitaifa, facts and figures ziwekwe mezani, usiri ambazo mkataba huu unaozizungumza, usiri huu nao uondolewe, kwa sababu kuna usiri mkubwa hata wa kudisclose mambo mbalimbali ya mkataba katika mkataba huu ambao tayari uko kwenye mitandao. Huo mkataba unazuia kabisa kwamba ni makosa jambo hili kujadili. Na hata leo tunalijadili jambo hili kwa sababu tumepata bahati ya kulipata mtandaoni. Sasa ilivyofika mtandaoni, hilo ni jambo lingine ambalo sihitaji kulijadili katika hatua ya sasa. Lakini tunaishauri serikali, msifanye kosa la kuanza kutafuta wachawi nani amefikisha mkataba huu katika mitandao ya kijamii, kwa sababu Lilipoingia kwenye mitandao ya kijamii halikutolewa na serikali wala halikutolewa na bunge, lakini limefika, akashughulikiwa, kaumizwa kwa kuvujisha jambo hili ama kwa kutoa taarifa hili. Napenda kuamini wote ulikuwa ni mpango wa Mungu, wote ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kuna taarifa mbalimbali kuhusu kudabo ama kuongeza maradufu mapato yatokanayo na mamlaka na bandari ya Dar es Salaam katika kipindi cha miaka. Hayo ni maelezo ambayo hayapo kwenye mkataba. Hayo ni maneno ambayo yanatolewa na viongozi wa bandari kujustify uhalalishaji wa mkataba huu. Sasa mimi napenda kushauri mtendaji mkuu wa mamlaka ya bandari ambaye ametoa ufafanuzi leo, nimeona ufafanuzi wake, anasema kuna upotoshaji wa umma na taharuki uliojengwa kwa uongo kwa majungu. Wewe mtendaji mkuu wa bandari, hii nchi ni yetu. Jitafakari kama unastahili kubaki katika nafasi yako ya uongozi wa bandari yetu. Kupewa mamlaka na kupewa dhamana ya kuongoza bandari yetu haina maana bandari hii ninyi wenyewe ndio mna akili na kwamba unachokitaka wewe lazima kifanyike. Huwezi kulitukana taifa kwa kusema kwamba watu wote wanakosea kuhoji maslahi ya taifa yetu ya kwanza. Na viongozi kama hawa ndio wanaopaswa kuachia ofisi za umma ili kuruhusu jambo hili kama litaendelea, liendelee katika utaratibu na utamaduni ambao utajali security ya nchi yetu, sovereignty ya nchi yetu na of course manufaa makubwa ya kiuchumi kwa taifa letu. Na wewe waziri, yawezekana jambo hili kwako unaliona ni jambo dogo, hili jambo sio dogo. Naweza nikasema kama kiongozi ambaye nimekuwa kwenye siasa za mageuzi kwa miaka 30, hapajawahi kutokea mkataba kama huu tena ukajaribu kupelekwa kwa siri kubwa na kwa usiri mkubwa, jambo ambalo litaathiri mabilioni na mamilioni ya Watanzania. Hata wewe waziri, kama wewe ndio ulimshauri rais kufanya jambo hili na ukaenda ukasaini kwa niaba ya nchi yetu kuingia mkataba kama huu, jitafakari kama una haki ya kuendelea kuwa waziri katika ofisi ya umma, kwa sababu kwa kuweka signature yako katika mkataba ule hadi hatua sasa umeshaliumiza taifa kwa nafasi kubwa sana. Na ni wakati tufike sasa, badala ya kutoa kinga kwa viongozi wetu, baadhi ya viongozi wetu waweze kushtakiwa kwa makosa wanayoyafanya kwa kutumia vibaya mamlaka yao katika ofisi, kuingia mikataba kama hii. Ndugu zangu wa Tanzania, nimalizie. Tunamtaka Rais Samia Suluhu Hassan atumie mamlaka yake kuliepusha taifa letu na sintofahamu ambayo tungetamani isitokee. Narudia, Chadema hatutakatai uwekezaji wowote, tunataka wawekezaji wakubwa, wawekezaji wa uhakika, lakini kwenye mikataba na taratibu ambazo hazi compromise sovereignty ya nchi yetu, hazi compromise security ya nchi yetu, hazi compromise the future of your United Republic. Wabunge, kataeni jambo hili kama serikali ikataa kulitoa bungeni, na kama mtalipitisha kwa nguvu, kama serikali kwa kiburi na jeuri mtalipitisha jambo hili kwa nguvu, na kama wabunge wa Chama cha Mapinduzi mtalipitisha jambo hili kwa nguvu, sisi kama chama kikuu cha upinzani na sisi pamoja na Watanzania wengine wote wenye uchungu na taifa letu hatutakubaliana na jambo hili. Tutaamsha nchi yote kwenye jambo hili hadi pale tutakapopata mwafaka bora kuhusu namna bora ya kuipeleka nchi. Naomba sana walioko serikalini na ndani ya Chama cha Mapinduzi, msitake kuliingiza taifa hili katika machafuko ambayo sio ya lazima. Jambo hili ni sensitive kuliko mnavyofikiria. Naomba Watanzania wote tuungane kwenye jambo hili usiku na mchana. Sisi kama chama tutarejea nyumbani kama viongozi wakuu wa chama, na tutakaporejea nyumbani siku chache zijazo, tutaita kikao cha kamati kuu cha chama chetu ambako tutakuwa tumefanya uchambuzi wa kina wa neno kwa neno, mstari kwa mstari, kifungu kwa kifungu, kwa taarifa ambazo kwenye mkataba na taarifa ambazo haziko kwenye ule mkataba unavyoonekana, ambazo tunawashukuru Watanzania wenzetu Fikishia kwa utaratibu tofauti, tuweze kuliokoa taifa letu. Taifa hili letu wote, tusaidiane kulijenga, sio kwa ajili ya kizazi chetu, lakini kwa ajili ya watoto na watoto. Asanteni sana. Mungu aibariki nchi yetu, tuvuke katika
Aliyekuwa akiongea moja kwa moja kutoka ughaibuni ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Freeman Aikael Mbowe. Tumeweza kuipata hotuba hiyo kupitia katika mtandao ya jamii na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Mtatusamehe sana kutokana na quality ya video hiyo, lakini tumejaribu kuweka bandari ya Dar es Salaam kama background. Kama unavyoona hiyo ni dry port wanavyosema kule nyumbani Tanzania. Na huyo alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Chadema Taifa, Freeman Aikael Mbowe, akizungumza kwa uchungu kabisa kutoka katika ughaibuni huko katika mataifa ya Ulaya, ambapo wote viongozi wote wakuu wa chama wako nje ya nchi kwa kikazi, na tumeweza kuipata hii hotuba kupitia katika mitandao ya jamii, na tumeona bora tuishare na sisi kwa wasikilizaji wetu wanaotufuatilia American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe amemalizia kwa maneno makali kweli kweli kuhusiana na wale watendaji wakuu wa serikali wanaomshauri Mama Samia Suluhu Hassan wajitafakari na wafikirie kwa undani zaidi kuhusiana na maamuzi ambayo yalikuwa yakifikiwa kwa siri bila kuwashirikisha au kuishirikisha umma wa Tanzania na kuzungumzia tu kwa siku chache kama jana tu wakati shauri hili lilivyopelekwa katika Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo basi amewaomba Watanzania wote duniani ndani na nje ya Tanzania kuendelea kuzungumzia suala hili na kutoa hisia zao kwa kutokusita kutoa hisia zao kuhusiana na jambo na suala hili ambalo ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania na katika historia yake ya miaka 30 kama alivyogusia katika siasa hajawahi kuona au kukutana na kitu hiki au mkataba huu ambao unatakiwa kuipatia shirika hili la kimataifa linaloshughulikia masuala ya shughuli za bandari, DP World, ambao linatoka katika falme za nchi za Kiarabu huko Dubai. Shirika hili si kama ni shirika dogo, ukilifuatilia ni moja kati ya mashirika makubwa sana duniani, lakini labda nchi yetu ya Tanzania, viongozi wazee wa nchi wanatakiwa wakae na kuangalia ni kwa nini hasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na vyombo vya taasisi za serikali, wizara, wameamua kufikia maamuzi haya kuhusiana na kuichagua kampuni hii badala ya zile tetesi zilizokuwa zikitoka siku za nyuma kuhusiana na shirika la kutoka kule Uchina. Ukiliangalia suala hili strategically ni si tu la Tanzania bali ni geopolitics. Kwa hivyo basi wanasiasa wote wa pande mbili pamoja na Watanzania inabidi waliangalie kwa karibu zaidi katika geopolitics na global economy katika mataifa makubwa duniani, ni kitu gani kinaendelea kati ya mataifa haya makubwa duniani kuhusiana na kama nilivyogusia geopolitics na economics katika masuala ya kiuchumi duniani. Kwa hiyo wanasiasa wa Tanzania wa pande zote, wa vyama vyote, wa Tanzania wote kwa ujumla, wachumi na wasomi wote Tanzania, inabidi walijadili suala hili na waliangalie kwa karibu zaidi ni nini hasa kimetumika ili kufikia maamuzi haya na kwa nini mwanzoni kule viongozi wakuu wa nchi ya Tanzania wamepivot na kuelekea upande wa pili na kutoka katika upande wa Uchina. Kwa hiyo basi American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV inabidi watu waliangalie suala hili kwa darubini tofauti kabisa na kupitia katika engo mbalimbali ili waweze kuelewa ni nini hasa na kwa nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejaribu kupivot kuelekea katika DP World badala ya kampuni ile ya kutoka Uchina.
Kwa hiyo basi tunakamilisha kipindi hiki cha leo kwa kumshukuru Abdul Shatri ambaye yuko katika studio zetu za Washington DC, ambapo vilevile ameweza, tumehangaika kwelikweli kujaribu kuleta kidogo taswira ambayo inaweza ika represent bandari na kuhakikisha tu ya kwamba tunatoa taswira nzuri hapo, na tunamshukuru sana Abdul Shatri yuko katika studio zetu za Washington DC, na mimi niko Columbia hapa. Ni majira ya kama saa 6 na dakika 38 PM. Tutahitimisha kipindi hiki na tutakuwepo hewani tena usiku wa leo ambapo Tanzania watakuwa na amkia Alhamisi katika kipindi chetu cha Good Morning Africa, na tutajaribu kuleta mzungumzaji kuja kujadili suala hili kwa ujumla zaidi na kujaribu kama tunalielewa kwa kuangalia geopolitics badala ya kuangalia kwa ukaribu, na tujaribu tuliangalie kwa upana zaidi, na ili tupate ni nini hasa kinaendelea duniani na si tu Tanzania na katika bara la Afrika na mabara yote duniani. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Kwa hiyo msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Kwa hiyo tunawakaribisheni katika Good Morning Africa, na tutalijadili swala hili na tutaleta mgeni ambaye analielewa swala hili kwa kuangalia upande mwingine wa pili wa geopolitics kama nilivyozungumzia, na katika masuala ya kiuchumi na kiushindani wa kiuchumi kwa mataifa makubwa duniani. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Tunasema neno letu siku zote, tunataka nini? Peace.
DMV, DMV,